La mwisho nataka kukizungumzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo hiki kwa kweli naweza kukiita ni fahari ya Tanzania. Pamoja na matatizo mengi, Mheshimiwa Spika, huruhusiwi kupiga makofi, lakini naona tabasamu inaashiria hivyo. Na hapo najaribu kukuhonga uniongezee muda kidogo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio kimezaa Chuo Kikuu cha Sokoine, kimezaa Chuo Kikuu cha Ardhi, kimezaa Chuo Kikuu cha Muhimbili, kinavilea vyuo vikuu vishiriki vya DUCE na MUCE, lakini ndicho roho ya vyuo vikuu vyote binafsi. Chuo hiki pia kimesaidia kuanzishwa kwa chuo kikubwa sana hapa nchini cha Dodoma. Hiki chuo kwa sasa ninavyoongea kina shahada za uzamivu PhD 1000, na ukishafikia idadi hii kimataifa wewe unapewa hadhi ya chuo cha kitafiti, Research University. Chuo hiki pia kinazalisha kwa mwaka shahada za uzamivu 100 kwa wastani. Sasa sitaki kuzungumza juu ya mazao ya chuo hiki kwa sababu itaonekana pengine natia chumvi, lakini aliyekalia kiti anatambuliwa kimataifa na ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Waheshimiwa wabunge, sasa alikuwa ameomba dakika moja.
Asante sana. Ukimtaja Profesa Muhongo hapa tunamtambua kama mbunge, lakini ni mtafiti, ni profesa mwenye heshima kimataifa. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hayati John Garang wa Sudani ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hayati Magufuli ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hayati Maalim Seif ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mmoja wa wanafunzi kutoka idara nilikokuwa mimi ya siasa aliye